Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe kimeingilia kati mgogoro wa kiuongozi ulioibuka katika wilaya ya Momba na kutolea ufafanuzi juu ya hatua zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa, ambapo hivi karibuni katibu wa itikadi na uenezi CCM chama hicho wilaya ya Momba ndugu Hassan Nyalile aliitisha vyombo vya habari na kumlalamikia katibu wake wa wilaya ndugu Steven Shija kuwa amegushi saini yake na kutoa fedha benki kwa matumizi yasiyojulikana. Katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho mkoa wa Songwe John Zumba amekutana na waandishi wa habari katika ofisi za chama hicho mkoa na kutolea ufafanuzi swala hilo.
Na kimsingi, kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu za chama, mambo haya yaliyojadiliwa kwenye vikao kupelekwa mitandaoni kwa mujibu wa kanuni zetu ni kosa. Waliofanya hivyo wamekiuka, kwa sababu chama tayari kilishachukua hatua ya kuwaita hapa. Hawakuja wao wenyewe, no, walikuwa na muda wa kuyasema hayo mambo yalikofanyika kule kule mwezi wa 4 au mwezi wa 3 au mwezi wa pili. Walikuwa na room ya kuyaleta huku kwenye chama na yangeshafanyiwa kazi muda mrefu, lakini chama ndicho kilichoamua kuwaita. CCM mkoa wa Songwe iliamua kuwaita wao kuja hapa. Waliulizwa, hawakuulizwa maswali, walieleza. Na kimsingi alisema kweli kwamba sahihi yake imefojiwa, na aliyemtuhumu alipewa nafasi ndani ya kikao na alimjibu. Alisema kwa uwazi kabisa, na katibu wa CCM wilaya ya Momba naye alisimama alimjibu vizuri kabisa. Sasa mengine yanakuja kwenye utaratibu kama nilivyowaambia kwamba chama kina utaratibu wake wa
Awali katibu wa itikadi na uenezi wilaya ya Momba ndugu Hassan Nyalile akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya CCM wilaya ya Momba zilizopo mjini Tunduma alimtuhumu katibu wake ndugu Steven Shija kwa mambo mbalimbali kama anavyoeleza.
Kubwa anayofanya yeye ni kutafuta fedha kwenye chama. Yeye ni mtumishi wa chama, yeye ameajiriwa, analipwa na chama. Sisi viongozi wa kuchaguliwa, sisi hatulipwi, tunafanya kazi kwa kujitolea, lakini anabeza kazi zote tunazozifanya, anabeza juhudi zote zilizofanyika, wakati mwingine anabeza mpaka makatibu wenzie waliyepita hapo nyuma kwamba hawakufanya kazi yoyote isipokuwa kazi anaifanya yeye. Tarehe 14 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ziliombwa fedha kwenye chama na zililetwa fedha. Fedha ambazo zilikwenda kutolewa kwenye akaunti ya chama ni milioni 6,560,000. Fedha hizo ukihoji matumizi yake ni mtu anababaisha tu, atakwambia hili, atasema hili, atasema hili, anasingizia vikao, sijui posho zimefanyaje, wakati posho haziwezi kufikia kiasi hicho cha shilingi milioni 6, milioni 6 na kitu. Lakini tarehe 28 ya mwezi huo wa kwanza, yani baada ya wiki mbili tu, zilichukuliwa tena fedha kwenye akaunti ya chama milioni 11,660,000. Baada ya kuchukuliwa hizo fedha, mimi kama mwenezi na kama signatory kwenye akaunti ya chama nikataka kujua hizo fedha zinakwenda kufanya nini, matumizi yake ni yepi. Baada ya kutoa hizo fedha, katibu anakuwa hapatikani, haonekani, anakwenda Mbeya. Ukianza kuuliza hayo matumizi ya fedha kwamba fedha zilichukuliwa zinafanya nini, matumizi yake ni nini, hapo unaanzisha ugomvi, mnakuwa hamuelewani, hamzungumzi. Sasa tukaona hapana, mimi siwezi kwenda na chama hiki ambacho mimi nakijua namna ya matumizi ya fedha, na mimi ndio nakwenda kusaini hizo fedha tunatoa, alafu hata matumizi sijui, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ya fedha ninayo hapa, mimi natakiwa kujua kama signatory. Achana tu kwamba mimi ni mjumbe wa secretariat, kama signatory tu nayo kwenda kutoa fedha benki, natakiwa kujua fedha zinakwenda kulipwa nini, na kwenda kulipwa nini na nini na nini na vitu vingine kama hivyo. Na babaishwa tu tunakwenda tunatoa fedha. Tarehe 1 ziliingizwa fedha kwenye akaunti ya chama. Fedha hizo kwa sababu mimi nilikuwa tayari nimeshasema hiyo na nilikuwa nimeshatoa taarifa hizo katika maeneo mbalimbali ya matumizi mabovu hayo ya fedha. Hiyo fedha haikutolewa. Imekuja kutolewa tarehe 14 ya mwezi wa tatu. Kutoka tarehe 1 ya mwezi wa tatu, yani baada ya wiki mbili tu. Imetolewa milioni 9,580,000. Imetolewa tarehe 14. Ukiangalia kwenye statement ya benki ninayo hapa, inaonesha aliyetoa fedha hizo ni mimi. Na kiukweli mimi tarehe hiyo sikwenda kutoa fedha.
Wala sijui lolote, lakini kwenye statement ya benki hapa inaonyesha mimi nimetoa fedha. Kwa hiyo hapa maana yake sahihi yangu ilifojiwa kwa ajili ya kwenda kutoa fedha. Na kinachoshangaza zaidi, fedha za taasisi hawezi kutoa mtu mmoja. Fedha za taasisi zinatolewa na watu kuanzia wawili na kuendelea. Lakini kwenye statement hapa ya tarehe ilifojiwa sahihi yangu mimi peke yangu, ikatolewa fedha, na hapa kwenye statement inaonesha mimi Hasani ndio niliyetoa hizo fedha. Sasa nimesema hili niliseme mapema kwa sababu humu ndani ya hili ipo kesi ya msingi. Kwa hiyo katika hili, kwa sababu vyombo vipo, mimi naomba vifuatilie sana. 7 ya mwezi wa 4 wamekwenda kutoa tena fedha milioni 4,030,000. Tarehe 5 ya mwezi wa 5 wamekwenda tena kutoa fedha milioni 2,760,000. Tarehe 25 ya mwezi wa 5 wametoa tena fedha milioni 3,660,000. Kwa muda ambao katibu wetu huyo amekaa, muda huu wa miezi mitano, miezi sita, zaidi ya milioni 38 zimeshakwapuliwa kwenye akaunti ya chama na zimetumika kwa matumizi yasiyokuwa ya chama. Lakini hatuwezi kukubali kwa miezi mitano chama kikatumia zaidi ya milioni 38, tunajenga nyumba.
Kwa njia ya simu na Wasafi Media, katibu mtendaji wa wilaya hiyo ndugu Steven Shija amesema tayari jambo hilo lipo ngazi ya mkoa linaendelea kupatiwa ufumbuzi.
Uzuri mkoa walishawahi kutuita, jambo hili liliwahi kutokea tena likaitwa, tukaitwa mkoani, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 juzi tu.
Ndio.
Tukazungumza pale, likazungumzwa, kila mtu akazungumza anachokifahamu na mimi nikazungumza anachokifahamu. Mwisho wa siku wakalimaliza na wakasema kama imemaliza bana, peaneni mikono, tukapeana mikono. Leo ndio nimeona limeibuka tena hilo kwa lile lile limeibuka kwa staili mpya. Sasa ukishaona jambo moja limeibuka kwa staili mpya, unajua una shida hiyo sehemu. Ndio maana ukiangalia habari ya forgery, mimi siwezi kuizungumzia kwa sababu kwanza hiyo ni jinai. Lakini pili, wanaoweza kuthibitishia ni vyombo. Mimi nimeshawaandikia wahusika washughulikie hilo jambo. Kama tujue alifoji ni nani, na yeye kama alisaini yeye tutajua, kama alifoji mtu tutajua alifoji. Sababu utaratibu wa kutoa fedha benki zinajulikana. Na naamini benki ambayo inasemwa wako makini na swala la fedha. Kwa hiyo jukumu langu ni kusubiri hatua zinazoendelea kuchukuliwa na vyombo husika, lakini pia na viongozi wangu wa ngazi ya juu yangu, kwa maana mkoa na taifa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wako vizuri na wanajua mimi ninachokifanya kwao, na yale matumaini yalikuwa yameondoshwa nimeyarudisha.